Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu zangu, tulikuwa na uchaguzi katika baadhi ya kata na majimbo mawili ya Kinondoni na Siha. Hatujatoa tamko la kina la chama la hali ya kituo kwa kituo ilikuwaje, lakini niseme tu jambo hilo nitalizungumza sio kwa yale matokeo ya vituoni, nitalizungumza kwa muktadha wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi na msajili wa vyama vya siasa, na nalizungumza ili vile vile kueko ama kukubaliana na rai ambayo imetolewa jana na Mheshimiwa Julius Mtatiro, kiongozi mwenzetu kutoka mshirika wetu wa Ukawa, aliyoitoa jana kuhusiana na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Muungano kwa maana ya NEC na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa maana ya ZEC. Mimi nitajikita kwenye upande wa NEC. Kapilima ambaye ni mkurugenzi mkuu wa uchaguzi, Kailima, samahani, nimewachanganya hawa wawili. Kailima ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi, tumemwandikia, tumemfuata ofisini kwake, tumempigia simu za kutosha, tukimweleza mapema kabisa irregularities, na ninyi waandishi wa habari ni washahidi, tukimweleza vitu ambavyo vinaonyesha uchaguzi huu hautakuwa haki wala wasalama. Hakutaka kuelewa kwa sababu naye anapewa maelekezo kutoka serikali kuu. Hakuna wakati wowote katika historia ya chaguzi kwenye nchi hii ambapo tumeshawahi kuwa na tume hopeless, mkurugenzi hopeless kama kipindi hiki. Angalau zamani walikuwa naiba kwa akili. Ibia mtu basi muibie kwa akili kidogo. Lakini wao wamefika hatua wanaiba kitoto, kijinga, kipumbavu. Kumfurahisha bwana mkubwa rais ambaye alisema hataki kuona mpinzani yote anatangazwa mshindi katika uchaguzi katika nchi hii. Kama hawataki kutambua nafasi ya upinzani katika taifa, wasituingize kwenye chaguzi ambazo hazina maana. Tunaliingizia taifa hasara, wanaenda kuua watu, wanakwenda kupiga watu, wanakwenda kuteka watu. Uchaguzi wa kuwapata viongozi wa watu unageuzwa kuwa uwanja wa mapambano na vita. Kailima anajua. Tumempigia simu Kailima, nimemwandikia Kailima, nikamwambia Kailima, watu mliochagua kama wasaidizi wanaitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi ni makada wa Chama cha Mapinduzi. Dunia yote inajua isipokuwa yeye anajifanya ajui. Na matokeo yake wale wakalindwa na dola, polisi wakabeef security nchi nzima, wakaletwa Dar es Salaam kubeef kila kituo kina askari karibu 20 30 na silaha za moto. Wanawatisha wananchi wasiende kupiga kura. Viongozi wa serikali wanatoa matamko hadharani ya kiubaguzi katika taifa. Mambo hayo yote ni makatazo katika maadili ya uchaguzi. Wanachokisema cha haraka, nendeni mahakamani kama hamjaridhika. Tumekwenda mahakamani mara nyingi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.